Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natokea Lubumbashi, Kongo.
Ndio.
Mirikuya miranza kufuata nani ma prédication à partir ya téléphone.
Sawa.
Juu nipate ku téléphone, mirikuwa na problème depuis niku na âge ya 18 ans.
Alikuwa anamaanisha kusema nini?
Alisema hivi, alikuwa na shida ilianza tangu miaka 18.
Ndio. Ndio. 18 iliyopita
Ndiyo, sasa yeye alieneza miaka 18 ndio shida ilianza.
ndio shida ikaanza.
Ndiyo.
Oho.
Oui, pale mi nenesha 18 ans, mi nakuwa na problème, mi nanguka malari. Pale mi nanguka malari ya estomac. Hopital banasema ni estomac. Banafanya ma examen ya estomac abapate kintu. Pala abapate kintu, mi natoka hopital. Mi natoka hopital, mi naanza kushikia kintu kiko nanitembea muntumbu.
Kwa ile miaka 18 alikuwa nayo, akagonjwa, akaenda hospitali, banamwambia iko na malali ya estoma.
Ndio. Ah, ndani.
Kisha pale akaanza sikia kitu iko natembea mtumbu sawa vile nyama.
Oh.
Her problem started when she turned 18. And since then, she had been having problem of stomach. And they went to the hospital. They told her she had a problem of stomach. Since then, she feel like something like meat walking in her stomach.
Ehe, ndio.
Pale banafanya examen hopital, banasema mu estomac mna kintu, banamwambia mamangu. Banamwambia mamangu ke mu estomac mna kintu, mais atuyue kama atapona. Banamwambia mama. Banasema nianze kunywa Valium, juu nianze kulala bushingishi. Mloko wangu akunifatia ndio akaanza kunichunga. Mimi namwambia mloko wangu asema pana, nikikunywa Valium batanibeba mbushingishi. Ananiambia sasa Karimu kunafanya paka okay. Vile kunafanya okay kunachoka, il faut uanze kunywa Valium. Naambia mimi sitakunywa Valium, kumbe mimi naanza kufunga okay, mimi sitafanya tena. Mimi nashikia nguvu moya inaniingia.
Oho.
Ndiyo, akaenda kule kwa hospitali bakamwambia hana kitu.
So.
Sasa akafika wakati nyana anja fa siku siku. Sasa ikafa
Usiku. Ah, kupiga kwikwi.
hika hika.
Eh, hiyo hiyo. Maana Kiswahili kilienda kupotelea huko kwenu.
Ndiyo.
Lakini ni kizuri sana.
Akaanza kufanya hivyo, kisha bakamwambia akunye Valium ile Fenerga.
Ndio. Ah, ile dawa ya Valium.
Diazepam, ile Valium.
Sawa.
Dawa ya usingizi.
Ah.
Bakamwambia anze kukunywa. Kisha yeye akasema mimi sitakunywa ile dawa ya usingizi, basi ke banibebe na mie niko mu usingizi. Comme ça mimi nitakuwa fanya kama ile siku siku inakuya, mimi nafunga tu na kaza roho.
Ah.
Ndio vile.
Okay.
So afterward, a problem of hiccup developed. She would have feel hiccup time to time. She couldn't even sleep. So they told her to take a sleeping pills. She refused. Say, when the hiccup come, I'm going to just tie my stomach instead of taking the hiccup as a pills of sleeping pills.
Sasa baada ya hapo ndio ukafanyaje? Nini ambacho kimekuja kutokea?
Sasa après miaka ndio unashikia hapa kintu kinanitemba mu maungu. Kintu kinanitemba maungu.
Sawa.
Mimi nakomea, mimi ninesha, mimi nazala, mimi naanza kufanya business biashara.
Sawa. Sawa.
Sasa depuis nilianzaka business, shibambaki makuta mu mikono. Hata mimi na voyager na makuta ngapi, mimi kilurie na marchandise, shitabamba makuta. Hata mimi nafanya je, mimi shitabamba makuta.
Yeye anakamata kama iko nafanya business, akapata pesa, hiyo pesa inapotea.
Anapata pesa. Sawa. Inapotea tu.
Ndiyo.
And after that, she started doing business, but everything she had from the business just disappeared.
Oh,
Sasa inakuwa kufika, c'était année passée, hein. Année passée inafika mimi nakuwa kushikia sa kintu kinaingia hapa hivi, kinaingia ndani. Pale kinaingia ndani, mina kinaanza kunitembea nakio. Utashikia bushiku mu mikono sa kintu kinakupita kinakuwa cha moto na mikulu moto. Pale
Kitu lakini kikianzia huku kwenye bega, kikaingia hapo, kikaja huku.
oh oui, kinaanza kunizunguluka kumikulu, kitanitembea, kitafanya vyote. Inafika année passée, pa kuma décembre hivi, mimi nasema ah, pourquoi hii maisha ya mimi na voyager mishina na kintu mishina na nini, mais na kisha na mimi naanza kushikia na bingine tena mu maungu binaanza kunifanya. Pale mimi naanza kuuliza vile, mimi naanza kuomba kuma prière, banaanza kuniambia sema weye abatakuwaka, tu bashosema kwenu we abatakuwaka parce que wewe ushopenda vya kwenda kumaombi sana, ushopenda vya kwenda kumaombi sana, abatakoa.
Banamwambia hivi hivi, anaanza kufata neno la Mungu, hawatamuua tena. Kule kwao ndio balikuwa nasema bamuue.
Oh. Zile roho zilikuwa zinasema zinamuua. Kwa hiyo ni kitu iliyoingia
Iko na tambala vile iko naenda na ndiyo.
ni manguvu ya giza.
That thing that she felt that entered in her hand went all through to the legs. It was an evil spirit, and he was telling her, we're going to kill you. But when she started following a man of God, the spirit was telling her, we can't kill you again.
Sasa ndio ukaja hapa au hapa uliletwa na tatizo gani?
Inakuwa kufika na wakati moya kama niko naomba inanifunga mpumuji, respiration yote siweze komba, mi nafungiwa.
Uweze kupumua vizuri.
Sasa pale kama niko naomba mi naanza ku nani tellement mi nakuwa na souci nakuwa kushikia mwimbo moya ya Swahili, nishikia pa Facebook mwimbo moya ya Swahili banasema Mungu njo biote.
Ndio.
Mi nashikia ile mwimbo après kama ni combien de jours je me souviens pas, mi nakuwa kuona video ya papa pa Facebook.
Sawa.
Mi naanza kufuata ma video, mi naanza kufuata ma prédication. Ma prédication yote mi nafuata ni maisha yangu. Yote mi nafuata ni bile ninashikia pa maungu, yote mi nafuata ni bile binapita mfamille yetu. Njo mi na nani mi nasema ah Mungu mi nitafanya je njo nifike ku Tanzania parce que mi nakawia mishikwe tena ku Tanzania mishikwe na makuta.
Ndio anasema wakati nyewe alikuwa napima kuomba, iko nasikia ile kizuizo inamubana sana. Sasa siku moya akaona kumtandao nyimbo biko naimba ya Swahili kama Mungu njo muweza vyote.
Ndio.
Sasa wakati alisikiliza hiyo, akaendelea tena kumtandao, akakuona uko na ubiri. Wakati uko na ubiri, sasa mahubiri ikakuwa tu maisha yake, gisi anasikia kumwili, gisi maisha yake iko napitikana ya familia yake yote. Ndio akasema, akaanza kulia, siku gani nifike kule Tanzania, sina pesa, nitafika je? Akaanza omba Mungu, na ndio Mungu anamsaidia anafika hapa.
Sasa umefika hapa.
And one day when she was in the problem, she just saw a song on social media singing that God is able of everything. She started following, and then she saw Bishop Sumbe, and everything that Bishop Sumbe was teaching, it was associating to her life and her problem from her family. And she was crying, how can I get to Tanzania? She cried because I don't have money.
Sasa ndio umekuja, tuseme umekuja.
Oui.
Nini unachotaka kusema sasa kutokana na matatizo yako?
Pale mi nafika hapa, pale ninakuwa munjia, bariniambia ku telefone ke bishop ana kwasha kwenda.
Ndio.
Roho yangu inaniambia sema ukifike tu vile bantu banangukaka pale pambele banalamuka banatemwanye na wewe utapona. Wakati niko nakuya mimi nilipenda hata kama bishop anako niingie tu nitwange magoti
Hata kama hayupo wewe uingie utwange magoti hapo.
nitwange magoti nyombe juu nipone.
Naona imani hiyo, mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Hallelujah. As she was preparing herself to come, as she just connected herself and said, when I get to Tanzania, to that church, I'll just connect myself, bow down and pray. Even if Bishop is not there, I'll just bow to the Lord.
Sasa pale nilifika balikuwa shafunga kuna namna kuingia. Nachoka nasema ah Mungu nichunge kumbe nani kwenda vile wanasema dimanche njo kutakuwa inauguration ya église. Njo mimi nachunga le premier dimanche pale mirikuya umu mimi nafika pale papa anaanza kuleta prédication, nashikia kile kintu kinaanza kutembea mu maungu, kinaanza kutembea mu maungu, kinanitembea kinanishimama hivi hapa, kinanishimama. Mimi nashtuka asha kunileta huko mbele.
Siku alifika, wakati alifika akakuta kanisa ishafunga.
Ndio.
Bakamwambia akuye siku ya Jumapili.
Sawa.
Na ndio ile siku ya Jumapili akakuja. Sanya anakuja nikala kule, wakati unaanza kuhubiri, ndio sasa akasikia tena ile kitu inarudia.
Kwa tumbo.
Inazunguluka inazunguluka, kisha kakia kukwama hapa. Wakati nakwama hapa ya kukwajua tena. Sasa wakati ikio fungula macho akajikuta isha kuwa huko mbele.
Anafungula macho na kuta yuko huko.
As she came, it wasn't a day for service.
Hai.
So the leader just told her to come back on Sunday, and she was here last Sunday. And as Baba started to preach and pray, she just found herself on front, lying down as she walked, because when he was praying, he felt that problem walking in her stomach again, and it went all the way to her shoulder. But when she woke up, she was free.
Kwa hiyo sasa hivi uko huru.
Sasa pale najikuta hapa chini nalamuka pale nalamuka bantu wote bashakwenda.
Ndio.
Natoka nje nashikia ntumbo inauma sana na nyuma mkitofu inanyuma sana, natanjika pale nje chini nalala. Wakati nafika ku hotel nabeba, mimi naingia pa Facebook, mimi naanza kufuata prédication tena ile tulikuya mondani.
Ibada iliyokuwa hapo.
Oui. Pale mimi nafuata njo mimi naona baba anasema, alikuwa anasema kuku muntu moya eko na douleur côté ya ntumbo.
Sawa.
Swahili ya Tanzania inanipita memvuli nishikia ya kwetu.
Ndio hiyo hiyo, Mungu yupo.
Ina huku na kitu kimwa kiku na kinauma, Mungu anatafuta kukutunza. Déjà pale niko nafuata ku téléphone nasema hii ni mimi. Juu pale mimi kwa mshola na pale chini mimi bananiambia sema leo bona coopérer hapa hapa hivi.
Oh.
Njo bone nyopere. Ilikuwa kama hapa panauma, mimi nafungula téléphone njoo ningie kwa internet.
Maana kweli.
Utona téléphone na yo inafasi kunafunguka partir ya ntumbo yangu.
Oh.
Njo vile rikuya.
Oh.
Anasema wakati nyewe alitoka hapa akaenda nje hakuweza kutembea, ikazidi.
Maana maumivu yakazidi. Ndio.
Sasa wakati alitoka tena hapa akafika kwa hoteli akafungua tena ile telefoni akaanza kufata hiyo mahubiri ya Jumapili kwa mtandao.
Ndio. Akafuatilia, ndio.
Sasa wakati alianguka hapa akasikia sauti namwambia leo watakupasua hapa.
Anasikia ndani yake kwamba leo wanakupasua.
Watakupasua hapa. Sasa wakati yenyewe anafika anasema wakati alifungula telefoni pale pale gisi telefoni iko nafunguka na ndiko nasikia hapa kutumbu kukwenda nafunguka.
Oh.
Glory to God. As she left here, the pain increased. She was feeling a stomach pain. When she went back to the hotel, she started watching again the service on Sunday. As she was lying down here, she felt a voice telling her, today they're going to operate you on your right hand. But when she was opening to see again the service of that Sunday, immediately as the preaching was opening on the phone, she felt that thing releasing her.
Sasa hapa najishikia napona.
Sasa unajisikia umepona.
Pale séminaire inanja tena napona.
Oh.
Nafika bushiku, premier jour ya séminaire, bushiku tena na shikwanze kulota. Shikwanza kulota kubamba mandoto. Mais mimi nalota, mimi nabamba ndoto. Njo pale mimi nabamba bushiku pakomba, mimi nasema Mungu Yesu Kristo wa Papa Sumbe aponeshe banduku wangu parce que bale banaolewa kwetu, bale bakatalaka pashipo mambo. Bale bafukushaka kubukweli pashipo mambo, bate bafukusha. Batoto wetu balalabikaka. Batoto wetu balalabikaka, ikwe banamuke ikwe banaume. Ndio mimi nasema Mungu wa Papa Sumbe aone familia yangu hivi mimi na kanyanga hapa. Mungu wa Papa Sumbe aone familia yangu. Namshukuru Mungu.
Oh.
Anasema kwamba yeye amepona. Sasa kisha kupona njo aliomba tena Mungu. Anasema Mungu umwambie Papa Sumbe aone familia yangu, manake familia yangu. Juu ya nini? Wadada yake wakaolewa wanafukuzwa kwa bure. Abata ikala
Wanafukuzwa na mabwana zao. Hawakai na mabwana zao.
kunyumba. Wakazaa watoto, hakuna mtoto wa kuongoka.
Oh.
Watoto yote biko naharibika tu vile vile, kwa wanaume, kwa wanawake, namuna moja tu. Ndio maana analia, anasema uone basi na wasaidie wa ndugu yake nao.
Na hapa nilikuwa mimi
We give glory to God because she's healed, and she's also asking God to save her family because her sisters have been getting married and divorced with no reason, and the generation of where she come from is just being destroyed off, and they don't understand the reason.
Kuna mtu, mama huyu alipokuwa anashuhudia juu ya ile roho iliyokuwa inazunguka kwenye tumbo ambaye mpaka inaongea naye kwamba leo utafanyiwa operation. Baada ya maombi kakaza zaidi ili ionekane kama asiamini, lakini akakaza kwenda kuamini na Mungu akaiondoa.
There is a person
Kuna mtu ana shida ndani hapa.
have a problem.
Kuna mtu anapigwa na hiyo mshale hapa.
There is a person that is hit by that sharp pain.
Napoongea sasa hiyo nguvu inaharibika.
As I speak right now, that power is being destroyed.
Na Mungu anakufungua sasa.
And the God is setting you free right now.
Yes.
Ndio.
Imekaa inataka kuharibu kizazi chako.
It's there and it's want to destroy your womb.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Unaposikia ushuhuda Mungu ametawala hapa, maana yeye ndio anashuhudiwa.
As you hear the testimony, God is reigning in this place because He's the one receiving the glory of the testimony.
Na kazi yangu mimi ni kusema, alafu naona Mungu kile anachofanya.
And my work is just to speak, and I see God working, doing his work.
Maana hiyo ni kazi yake, ni kazi yake, hii ndio kazi yake aliyeifia msalabani.
Because this is the work of God that died on the cross for it.
Amekufa kwa ajili ya wanadamu.
He died for humans.
Na mwanadamu ni mimi na wewe.
And the humans is you and I.
Mateso yote ya tumbo ambao wameandaliwa kufanyiwa operation.
All sorts of tormenting in the stomach that the devil prepared for you to go under operation.
Kuna roho imeandaliwa kwa ajili kuja kupasuliwa. Hata kama sasa huioni, lakini uliandaliwa ili kwenda kufanyiwa operation, alafu mauti itokee.
There is a spirit that prepared for you to go operation. Even if you don't, it don't happen now, they are preparing to do operation on you.
Na ikemea hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu.
I rebuke that spirit to get out in Jesus' name.
Toka, achilia watu hao kwa jina la Yesu.
Get out and set these people free in Jesus Christ's name.
Jesus.
Yes.
Mungu ameenea kila mahali.
God is everywhere.
Mungu anapokubali au anaporidhia kitu anachofanya, anaweka saini namna hii kwenye familia zenu. Mungu ataanza kuzirudisha familia zenu.
As God receives you, He's going to put a sign in your family.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I deliver you and set you free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Jina lako na kile unachotaka kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa jina naitwa Nkurunziza Elisha, nimetokea Bujumbura, Burundi.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Mimi kupitia kwenye YouTube nilikuwa na matatizo mengi sana, ila nikafunguliwa kupitia YouTube.
Oh.
Mimi nilikuwa na mizimu na majini yaliyoniandama miaka 10. Mpaka majini yalikuwa yananipeleka baharini, majini akimaliza kazi zake, mizimu nayo inakuja kunichukua inanipeleka makaburini.
Unasikia hiyo kitu?
Basi nilijaribu kuwa natembea kwenye waganga, nilikuliwa hela sana zaidi ya milioni 40. Basi nikakutana na mama mmoja akasema, Elisha, Mungu anakupenda. Basi nilikuwa na simu yangu kubwa ili kuangalia kwenye mitandao, akasema andika hili jina uingie kwenye mtandao.
Glory to God. This man is Mr. Nkurunziza is testifying that have been suffering by ghosts and the evil spirits. They would have sometime taken him to the rivers or oceans, and after the spirit of gods or idols would take him to the graves. So after he met a certain person who told him about Bishop Elibariki Sumbe, and he started following because I've been in witch doctors different places with no help.
Kwa hiyo kutoka hapo ndio kaanza kunifuatilia kwenye mitandao.
Basi nikaanza kufuatilia kwenye mitandao jinsi watu wanavyobarikiwa na jinsi wanavyopona.
Ndio.
Basi uko anasema watu ambao wamefungiwa na mizimu. Bana, hapo nikawa nimezimia huko huko Burundi, huko Bujumbura.
Huko huko.
Glory to God. While listening,
Simpe Yesu makofi kama unaelewa ndio Yesu anafanya.
clap for Jesus if you understand this.
Piga makofi na shangwe.
Because while he was listening, the man of God was praying and calling the people that are binded by the power of idols and gods. And immediately he just fainted.
Wow, eh?
Katika hiyo miaka 10 nilipewa masharti nisivae viatu ambavyo vinafunika miguu na tena kwenye uso, yani kwenye macho yangu kulikuwa na unyama unafunika mboni, nilikuwa sioni kabisa.
Haya.
Lakini kwa muda huu nilivyoanguka Bana, nikaanza kuona kweli.
Ukaanza kuona macho yakafunguka.
Piga makofi na shangwe.
Clap for Jesus.
Yeah.
For those 10 years of suffering, he couldn't wear covering shoes or he couldn't see. There was something like a meat on his eyes, he couldn't see. But immediately as he fainted and woke up, he could see again.
Oh. Oh. Kwa hiyo kutoka hapo kafunguliwa.
Nikafunguliwa. Na miguu ilikuwa inanisumbua, inawasha kabisa, moto kabisa. Kwa muda huu nikasikia moto Umeondoka kabisa.
umeondoka.
Kwa kipindi hicho mizimu ilikuwa imenivunja huyu mkono huyu.
Ilikuwa imekuvunja mkono?
Nilikuwa sinyanyui. Lakini kwa sasa hivi nasikia kweli Nanyanyua mkono kabisa.
unanyanyua mkono. Oh.
Nanyanyua mkono. Mungu apewe sifa.
And for those past 10 years, he couldn't lift his hand. But after this prayer in this place, he could raise his hand, as you can see.
Na ulikuwa unaisikia ikikuelekeza, maana wanasema ilikuwa inakupeleka baharini, mara irudi, mara ikwambia fanya hivi. Ulikuwa unaisikiaje ama ulikuwa unapata uongozi kwa njia ipi?
Yaani ilikuwa inasema kama hutaki kuchukua vitu vyetu ili niwe mganga wa kienyeji.
Oh. Hey.
Wakasema vitu vyako vyote tutavifunga na kukuua.
Inakuambia wewe au wewe unaambiwa kupitia mtu mwingine?
Naambiwa mimi.
Ndani ya unaisikia?
Inalalamika, inalalamika.
Inaongea hiyo mizimu? Na unaisikia?
Naisikia.
He could hear the voice of idols instructing him, if you don't follow the way that we want you to follow, because they wanted him to be a traditional doctor. When you refuse this, we're going to finish you completely.
Kwa hiyo kutoka sasa bado inakusemesha baada ya kufunguliwa?
Yaani hiyo siku sijasikia kitu chochote. Na tena ilikuwa imenitenganisha na ndugu zangu hapo Marekani, Australia, nafanya business nao.
Ndio.
Yaani wamenidhulumu hela nyingi sana, wanasema wewe ni mtu mbaya, hatukupi.
Oh.
Nilivyoingia hapa, kwanza ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa. Kaka mkubwa ndo akanipigia simu, yupo Marekani, Texas. Akasema dogo kwa wapi? Akasema mimi nimetoka.
Ndio.
Akasema dogo njoo, kwa sababu ipo Bujumbura. Njoo unisamee kile chochote nilichokufanyia.
Oh.
Nikasema Mungu pewe sifa.
Baada ya kufunguliwa hapa.
Hapa hapa.
Glory to God. After this man being set free in this place on the second day of seminar here, because the spirit that was binded him, he put it on a conflict between him and his family members. But on yesterday he received a phone call from his elder brother, tell him, forgive me for everything that happens and let's start new.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekufungua na sasa mambo yako yanaenda kunyooka.
Yaani naona mambo yatakuwa mazuri sana. Kwanza yapo sawa.
Oh.
Kwa sababu nilikuwa na mali zote zimeisha.
Oh.
Nilikuwa na duka nafanya business.
Oh.
Kila nikitaka kuna ndizi na niangusha kabisa hiyo mzimu.
Oh.
Yaani hela sina. Lakini ulivyoomba ukasema mizimu, kipindi hicho kweli ndo nimepata nauli kabisa, watu wakaanza kuwa wananisaidia. Wakasema pole sana.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana.
Umeona mizimu ilivyo mibaya?
You see how idols are bad, destroying everything.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana na hali hiyo haitarudi na nenda ukafanikiwe.
God bless you.
Na utakapofanikiwa utarudi hapa kutoa ushuhuda mwingine na kumpa Mungu shukrani.
And that situation
Na Mungu akubariki mchungaji, akubariki sana, akufikishie mbali.
won't come back.
Amina.
Akulinde changamoto zote za duniani.
Amina. Amina. Barikiwa sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Kwa jina mimi naitwa Lydia Samuel, nimetoka Kiurei.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kitu inaitwa sukari na pressure.
Ndio.
Tarehe 1 nilizidiwa sana. Nikapelekwa, nikaenda hospitali, sikuwaambia watoto, nikaenda mwenyewe na pikipiki. Nafika madaktari wananiambia, mama umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja mwenyewe na Yesu. Akaniambia wacha kututania. Wakanipima sukari iko 32. Mama umekuja na nani? Nikamwambia niko na Yesu. Nilienda na pikipiki kaniacha, nikamlipa, kaenda, nikaita watu wakanishika, maana macho yangu hayaoni mbali.
Kwa hiyo kutoka hapo madaktari wetu wakakusaidia.
Wakanisaidia.
Sawa.
Wakanitundikia maji. Wakaniflashi, hata sihangaiki, naangalia tu hivi lakini sioni chochote. Watoto wakaja wakaniambia, mama, mama tumekwambia twende kwenye maombi Ngaramtoni utaki. Nikawaambia sasa kwenye maombi, nimeshaenda kwenye maombi mpaka na kupigwa, nimepigwa. Nimepigwa Sana mpaka siwezi hata kuamka kwa ajili ya kuombewa. Nikamwambia nitaenda.
Nani anakupiga?
Mtumishi mmoja nimeenda aniombee.
Mimi sitaki mseme jina.
Sitaki kusema jina.
Haya.
Nasema mtumishi.
Sawa.
Amenipiga kweli, ananipiga, ananishika hivi. Ananipiga hivi, ananiombea. Toka kwa jina la Yesu, lakini hiyo sio kipigo. Nimepigwa.
Glory to God. This mama is testifying that she had a problem of diabetes and high blood pressure, that she went to the hospital, and the doctor was surprised to see her situation, and then she came by herself.
Mambo ni
But since then, her children have been telling her, Mama, we invited you to go to Vuka Yordan Church. Why are you refusing? He said, because I'm tired. I've been in several places for prayer, but nothing happened.
Sasa alikuwa anakupiga ili pressure iondoke au sukari iondoke?
sijui sasa, maana naambia, ananiambia toka pepo.
Yeye anapokupiga. Ah.
Toka pepo.
Sasa haya inatosha. Sasa ulipona?
Nimekuja hapa sasa, ndio siku hiyo saa tarehe 1 watoto wakaniambia twende.
Ndio.
Nikamwambia taenda basi. Kidogo akaja akaniambia mtumishi amesafiri, utavumilia? Nikamwambia nitavumilia. Mpaka ikafika tarehe 5. Naumwa siwezi nashikwa huku, nashikwa huku. Nilipofika hapa, baba tumbo mtumishi, naarisha. Sikae dakika, mtumishi aliyenipokea wa hapa akanienda kunionyesha choo iko kule. Nikamwambia watoto mbona ni mbali? Akaniambia usilalamike mama, maana ndio uponyaji. Nikamwambia ni kweli, nataka itinifike haraka haraka. Hii hapa, naona hapa mtumishi, hapa inauma.
Naona.
Ukiomba ndo inazidi. Kila ukiomba tu inazidi, inatoka mimi. Kama kuna watu walikuwa wananiona Jumapili, hata sasa watasema Mungu ni Ebeneza. Napelekwa chooni, nilipelekwa mara 8.
Sasa baada ya hapo unataka kushuhudia nini?
Nataka kushuhudia kwamba Mungu aliyetenda mambo makubwa kupitia madhabahu ya Elibariki.
Ndio. Ndio.
Nimepona. Lile tumbo nilikuwa naarisha mtumishi eti nikwambie eti mtumishi.
Umepona. Ndio unaniambia hivyo.
Eti sasa angalia Juma semina ikaanza.
Ndio.
Nikamwambia watoto leo nimepona, nikae. Semina naenda mpaka iishe.
Mpaka ishe.
Glory to God. Glory to God. She was here on last Sunday when we were launching this altar, and when she came here, her stomach was in pain. She was diarrheaing. But since that last Sunday until today, she's testifying that she's fine.
Kwa hiyo Yesu amekuponya.
Sasa nikuambie basi, miguu ilikuwa inauma baba.
Niambie bana.
Hii unaona eh?
Hiyo hapo.
Unaona?
Ndio.
Nilikuwa siwezi baba, nikitembea nafanya nishikeni.
Oh.
Nishikeni de. Siwezi kutembea.
Na ndio ilikuwa hivyo.
Na wako hapa watakwambia walioniona na watasema mtumishi nimerukaruka leo.
Leo
Hey.
Glory to God. Glory to God. She also had a problem of her legs, but she's testifying that today she's been jumping and singing of joy because she has received healing.
kwa sababu Yesu amekuponya, kwa hiyo umemchezea na kuruka.
Nimerukaruka maana hiyo maumivu iliyokuwa kwenye mguu mtumishi eti siwezi kuhadisia.
Oh.
Ni mimi ndio na Mungu ndiye anajua hii jinsi maumivu ilipokuwa. Nimesha mpaka nikapiga vigelegele, wapangaji wakatoka wakakimbia wanakuja huku nyumbani. Bibi nini? Nikawaambia leo ni birthday ya Yesu.
Ni basi ya Yesu.
Glory to God. Glory to God.
Oh, asante Yesu
This is a joy because she has
Oh.
uliyetenda mambo makubwa.
been healed.
Amekufanyia mambo makubwa.
Amenitendea mambo mtumishi eti siwezi kunyanyua eti mguu hivi hivi hivi.
Ilikuwa wezi wewe.
Wewe.
Hallelujah. Glory to God. We can see now she can walk, she can jump.
Oh.
This is the glory of God.
Kwa hiyo Mungu amekuponya, unamshukuru Mungu.
Namshukuru.
Nenda na amani na familia yako mama.
Na Mungu kupitia ushuhuda huu anipe nione mbali, maana bado kidogo.
Ndio. Bado kidogo.
Anatengeneza na nifinyanga.
Labda
Hallelujah.
Amen.
na wewe ulikuwa unaonekana sio haba, ulikuwa kajeuri.
Nikiona wanakwaya hapa wanaimba, Nasikia tu maana sisi waoni kwa mbali.
Ndio.
Unaniona anacheza pale kwenye kiti, anaserebuka, Maana nilikuwa muimba, naimba bana, Naimba sasa hii miguu inauma, hii sukari, miguu alafu ilikuwa imevimba.
Unaserebuka wewe. Ulikuwa unaimba bana.
Unaona? Angalia mguu wangu. Kwani imevimba? Ngore. Haijavimba tena. Hamna.
Hamna.
Hamna kuvimba tena. Sijatangia nikanyage hapa eti baba.
Kwa ishara hiyo kisukari bye bye.
Baba.
By this sign, diabetes bye bye.
Haya ni matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia watoto wake.
This is the glory of God that God have done to his children.